Baby, samahani, itabidi mimi niwahi.
Sasa hivi basi, yaani umekuja sasa hivi alafu sasa hivi unataka uondoke?
Ndiyo, kwa sababu kuna tatizo kidogo limetokea, ila nataka niwahi, ila kesho nitarudi.
Kwa hiyo unamaanisha huko ni bora kuliko mimi?
Hapana, we ni bora zaidi ya huko ninapokwenda.
Basi haya, ila kesho usifanye kama ulivyofanya leo, sijapenda.
Usijali mpenzi wangu, kesho nikija utafurahi zaidi ya leo.
Mke wangu, huyu ni nani?
Wewe unamwona nani? Yaani wewe nakulisha, nakuvisha, na kufanyia kila kitu, nimekupa shamba ulime, lakini bado nakuwa unapata nguvu ya kuongea.
Hupaswi kuongea hivyo. Tambua mimi ni mume wako halali kabisa wa ndoa. Hata kama umenizidi kipato, hupaswi kuninyanyasa kama hivi.
Wewe nini ambacho umenipa zaidi ya ufukara kwangu?
Mke wangu, Mungu aliyekupa wewe ndiye aliyeninyima mimi. Na mimi ipo siku tu nitafanikiwa. Nitakuwa na mali zangu.
Ikifika.
Sio sawa hivyo ambavyo unanifanyia. Nastahili kupendwa kama mume. Sio sawa. Unaleta wanaume zako nyumbani kweli?
Yaani katika wanaume wanaoitwa waume na utakuwepo, utatoka kweli ukiambiwa utoke?
Baby, usiongee hivyo.
Usinichefue sasa hivi.